Silvanus Osoro, Chief Whip wa bunge. Huyu ndio kiranja wa bunge, ndiye prefect, ndiye anasaidiana na Ichung'wah, Chief Whip wa bunge na Member of Parliament South Mugirango, hiyo Kisii Village, yeye anajua hiyo maneno. Wapi nduru ya Mheshimiwa Osoro?
Haya, Thika oye! Thika hamjambo? Mnajua mimi si mgeni hapa sana. Si mlisikia Mama Simba alisema? Akasema Kedoani yeye, sasa sijui kwa nini alini. Nyinyi mnajua mimi nakujaga hapa sana. Kuna wakati nilikuja hapa nikaongea na watu wetu ya jamii ya Omogusii hapa na tukiomba kura ya Mama Simba. Kwanza nawashukuru sana kwa kumpenda huyu mama na kumpatia kura. Ile kiti anaomba hata kule mbele, tafadhali mumpatie. Iko sawa, iko sawa. Na wale wanampangia pangia tunawaambia watulie, kwa sababu kura bado haijafanya nini, haijafika. Lakini ya pili niongee na watu ya Kiambu kidogo, pointi tu mbili ama tatu. Nilikuwa naeleza watu the other day in Tetu, tukiwa kule Nyeri County, ya kwamba tuache hii siasa ya kupiga kura ati kwa sababu kuna mtu unataka kupunish. Wewe unaamka unasema mimi nataka kupunish so and so akae nyumbani. Kila mtu anaenda tu nyumbani, hakuna kitu kubwa ati umepunish mtu ati sasa wewe tutakupunish uende nyumbani. Hakuna, hiyo si punishment. Amuka ukienda kupiga kura kupigia mtu. Ukiangalia hata hii Kiambu County, wakati mlipiga kura wakati fulani, sasa sisi tumekasirika na Kabogo tunataka kumpunish, mkapatia mtu mwingine hapo. Baadaye mkaanza kulia. Baada ya kulia mkasema huyu mtu tunampigia kura, huyu mwenye yuko tunamtoa, tunaenda kupunish yule. Hakuna mtu unapunish, unajipunish. Unajipunish. Iko sawa, iko sawa.
Sawa.
Hata saa hii hiyo story mnaambiwa sijui oh, tunataka kupunish sijui nani, sijui nini. Ukiuliza wakati unataka kupunish, sijui oh, tunataka kupunish rais sijui nini, ukiwekewa ile group ingine waweke tu kando hapa, uulizwe kwa ile group, uangalie tu 1 2 3 4, ni nani unako na composure ya kukaa rais? Yaani wewe mwenyewe tu, wacha hii tu kuimba tu, oh sijui tunaimba, weka tu wote pamoja kwa ka group pamoja, uangalie ni nani ule ako na ile composure yenye you can confidently say sasa tutatoa huyu rais tuweke huyo, ni nani? So nyinyi wote mnasema ni two term, mnasema ni two term. Wacha niwaambie, mtu akiwa impeached hawezi simama kiti kisheria. Mimi ni wakili na profesa yuko hapa ni wakili. Huwezi, you cannot lead people to nowhere. Lazima ukuwe na option. Hata wakati nyinyi mliimba hapa mkisema oh, Uhuru maliza uende, kulikuwa na option ya Ruto. Saa hii mkiimba uimbe uimbe, uko na option gani? Hauna. Ni kuimba tu, kuimba, kuambiwa imba, sema hivi, sema hivi. Na ukiangalia kwamba hao watu wakiwa katika kiti, deputy president, the former deputy president akiwa katika kiti, hii Thika huku muona. The only thing mimi nilikuwa naona ni kuvaa miwani vizuri, kuvaa goggles, kukaa kama kanda bongo man, kutembea town, kusema sasa niko sawa. Wakati huo sasa umeisha. And that is what we are telling you. Tafadhali watu ya Kiambu, tuache emotions so that tupige kura na right choice na kuchagua viongozi ambao wanafaa. Mnasema two term. Mnasema two term.
Yes.
Mnasema two term. Hebu nione two term. Hebu nione two term. Hebu nione two term. Sasa nikiuliza swali, nyinyi mseme two term. Nikiuliza swali mseme namna gani? Nikiuliza swali mseme namna gani? Ndio waone tuko hapa Kiambu. Sasa tunasema William Ruto. William Ruto, ukileta maji, ukileta barabara, ukileta manyumba, ukileta mchango, economic empowerment, SHA. Yes, hii ni Kiambu na imeamua. Asante sana. Mungu awabariki.
Thank you very much.
Mimi pia ninasindikisha na shilingi 100,000. Asante sana.
100,000. Thank you very much. Asante. Wapi nduru ya Kawanjiku?
Thika oye!
Wapi Kawanjiku?
Asante. Thika oye! Ai, ai, ai. Thika oye! Thika oye! Ara, ninyi mumerete huo kukuja kusupport Mama Simba akiwashikilia. Mumeamua ni mama sio mama. Hii Kiambu tumesema raundi hii ni mama. Mama ametosha hajatosha?
Tosha.
Ametosha. Wale wanasema mama ametosha, mkono juu. Asante. Mpatie Mama Simba ruhusa sasa, aache Thika, akuje Kiambaa, akuje Kabete, akuje Lari, akuje Limuru, tumfanye gavana wa Kiambu. Si namna hiyo? Mnapenda Profesa Kithure Kindiki aendelee na hii kazi ama achane nayo?
Endelee.
Aendelee ama achane nayo?
Endelee.
Profesa, sisi tunakuambia ushikilie mahali umeshika, na mamenye matikamenere karagita hunyu.
Very good.
Huyu jamaa anaweza hawezi?
Yes, sir.
Siendelee hapo hapo.
Endelee.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
God bless you.
Nimesindikisha na 100,000.
100,000. Thank you very much. Wapi nduru ya Engineer Kiragu?
Andũ a Thika mũrĩega? Ngeithia hiyo
Wapi nduru ya Engineer Kiragu, mbunge wa Limuru?
Mimi naleta ujumbe kutoka Limuru na Bwana Deputy President, watu wa Limuru ni watu serious.
Very.
Wangetaka uendelee na huu mpango wa kusaidia wale ambao wako chini, na umwambie rais atupatie zile barabara, mambo ya maji na yale yote ambayo anapea hata huku Nyanza iletwe hapa, si ndio?
Kabisa.
Kwa sababu sisi ndio tulimpatia kura zile nyingi.
Kwa wingi, kwa wingi.
Na andũ a Thika ndamuuria na gĩtĩo, si mnajua Mama Simba? Mama Simba amekuwa simba kwetu. Kwa hivyo nyinyi mumshikilie hivyo, si ndio?
Yes.
Mungu awabariki. Mimi nimekuja na 100.
Thank you very much. 100,000 makofi ya Mheshimiwa Kiragu. Naitwa Gigi Karuge.
Thika Thika Ruto.
Wapi nduru ya Gigi Karuge?
Mko chonjo? Asante sana. Sasa hapa tukisema kitu mnasema yes sir.
Yes, sir.
Sawa sawa. Tumekubaliana, tunasema jibu ni yes sir.
Yes.
Tuyamwe.
Yes, sir.
William Ruto, Profesa Kindiki, Mama Simba, Gavana Mama Simba.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, madam. Yes, madam.
Haya, hivyo ndio mambo ilivyo. Sisi ni watu wa yes sir, kwa sababu hiyo mambo ya yes sir ndio nyinyi mlitutuma.
Yes.
Nyinyi mlitutuma tuende kupigana na serikali ama tuende kufuata serikali? Si mlituchagua sisi wote? Na mkasema serikali ifanye kazi miaka ngapi? Na ingine ngapi?
Tano. Tano.
Sasa kwani hiyo kipindi imeisha? Si bado iko?
Iko.
Mimi nawaambia mjue hivi, kwa sababu hapa kwanza naona iko watu ya dini yetu wa Korino wako wengi hapa. Na nyinyi mnajua kitabu cha Nehemia, kitabu cha Deuteronomy mara 16 Biblia imesema kwamba kutakuja manabii wa uongo. Mnajua hivyo? Mnajua kuna manabii wa uongo? Wakati wa manabii wa uongo umefika, na wengine wetu wanasimama huku wanasema, lakini ukisikiza kabisa unasikia hao ni manabii wa nini? Ni manabii wa uongo, wanataka kuleta vita na vurugu. Mimi nimezindikisha na 100,000. Asante sana.
100,000. Wapi makofi? Wapi makofi ya Karobia, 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 Karobia?
Asante. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega andũ aitũ? Your Excellency, sisi kama watu wa Thika tunakushukuru sana kwa sababu ya kuja kushikilia watu wa biashara wa hapa Thika. Your Excellency, watu wa hapa Thika ni watu wa biashara na tunashukuru serikali ya William Ruto kwa sababu ya soko ambazo mmeweza kujenga katika Thika na pamoja na Kiambu. Your Excellency, kuna watu aina mbili, watu wa kujenga na watu wa kubomoa. Your Excellency, kukuja hapa Thika ni ishara tosha kwamba wewe ni mtu wa kujenga, na wale watu ambao wanatuambia uache hii mambo ya empowerment ni watu wa kubomoa. Andũ aitũ a Thika, nĩ tũkũnyitĩrĩra andũ aya maraka, nĩ tũkũmanyitĩrĩra, tũkũmanyitĩrĩra na tamu cigana? Sema two term, two term. Na andũ a Thika maya Ngai, niĩ njikagĩria kura gũkũ na ndĩ mũikari wa Thika, na githĩ ti ithuĩ tũratũma Alice atuĩke gavana witũ wa Kiambu? Nĩ to wega tũgarũrĩre, nĩ tũgeretie arũme makarema, githĩ tiguo? Githĩ ti hingo tũgerie atumia onao matũtongorie, githĩ tiguo? Hapa Thika tunasema nahodha ni nani? Nahodha ni nani? Na mama ni si.
Simba, asante.
Asante sana, mimi na support wanabiashara wa Thika na 100,000.
Thank you. Yeah. 100,000. Hao wengine tafadhali nawaomba sekundi moja please. We've run out of time.
Wanathika mjambo, amjambo.
Yeah.
Mimi nasema two term, unasema aji?
Two time.
Na Jeneshi Mugo, chairman wa Kenya Dairy Board, na support mama na shilingi 30,000.
Thank you very much, asante sana. Mbunge wa Ruiru, tumalizie government spokesman. Wapi nduru ya Isaac Mwaura jameni? Haraka haraka mheshimiwa.
Murega. Murega. Nikisema two term unasema 10 bila break, si ndio? Nikisema 10 bila break.